Gazeti la Daily Nation, taarifa kuu, the BBI fight back. Tayari hizi taarifa tunazo na tunajua kesi ya BBI ilianza hiyo jana. Hatutazungumza mengi, tuliwasikia mawakili ambao tayari walizungumza, tulimsikia Orengo akizungumza, tukawasikia wengine wengi wakizungumza. Kwa hiyo tayari tutasubiri, kesi inaendelea leo, kesi inaendelea hadi kesho. Ukurasa wa 4 na wa 5 gazeti la Daily Nation, soma kuhusu yale ambayo yalijitokeza jana mahakamani. Legal battle. Unaambiwa ni creme de la creme lawyers, yani mawakili wale wenyewe wakali wao kwenye sekta hii ndo ambao wanakabiliana na kesi hii ama ndo ambao wanaitetea BBI. Twende kwenye taarifa zingine katika ukurasa wa ngapi? Wa 7. Ni taarifa ambazo pia tumezizungumzia, kwa hiyo sitazungumza mambo mengi. Aliyoyazungumza Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana. Hata amesema Wakenya wako tayari kupokea chanjo, heko sana. Rais Uhuru Kenyatta anatumaini kwamba ama anatumai by December, kufikia mwezi Disemba mwaka huu, angalau takriban Wakenya milioni 10 watakuwa wamepata chanjo dhidi ya korona. Kuna chanjo zingine ambazo zimeagizwa, watoto pia watapata chanjo. Tutasubiri tuone. Heko. Namaliza uchambuzi wa gazeti la Daily Nation na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 10, taarifa kumhusu Gavana Obado. Sasa kesi ya kuamuliwa ama kusikizwa kwa kesi kumhusu mwanadada marehemu Sharon, kesi ilipaswa kuanza, lakini Obado ameandika barua akisema kwamba hataweza kufika, manake eneo analotokea yeye ni eneo ambalo limevamiwa na korona na kuna ushauri ambao umetolewa. Kwa hivyo Obado anasema hataweza kuja Nairobi ili kesi iweze kusikizwa.
Case attack. Hayo ameyazungumzia Melody. Kuna haja ya kurudi ndani ya mahakama? Si mmewaona, mmewasikia? Kesi inaendelea. Ukurasa wa 6, 7, 8 Standard. Kwenye gazeti la The Standard. No, it's official. No pay rise for teachers. Teachers came out empty-handed after a meeting between unions and employer. Ukurasa wa 20. Hamna mshahara, nyongeza mshahara kwa sasa kwa walimu. Soma mengi ukurasa wa 20. I know walimu watataka kujua why. Ukurasa ni wa 20, gazeti la Standard. Sherehe bado. Alafu kuna taarifa ambazo ni za kimataifa. Sijui kama hili linawezekana Kenya. Zuma aliyekuwa kiongozi wa Afrika Kusini, Zuma yani atatupwa gerezani 15 months. Yes, Zuma alikuwa rais, atajua sheria ni kubwa na madaraka hayadumu milele. Kuna watu wakiwa kwenye uongozi unadhani utakuwa hapo milele na milele. Ukurasa wa 31. Haya Afrika Kusini yanawezekana Kenya? Tuliyasema jana kutilia mkazo. IMF imesema kuna mambo mengi ambayo Kenya inafaa kutekeleza kabla wapewe mkopo mwingine. Wengine watauliza tena mkopo mwingine? Ukurasa ni wa 4 na 5 gazeti la The Standard.